Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa tena ya neema ya upendeleo ya kuweza kusimama tena siku ya leo kwa ajili ya neno la Mungu na watakatifu wa Bwana. Basi ni mshukuru Mungu, alafu tuendelee ili tuende na muda wetu vizuri. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema, ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo imenipa nafasi tena ya kusimama siku ya leo. Inuliwe jina lako, litukuzwe jina lako. Baba, wewe ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Naposimama mimi ni chombo tu. Roho Mtakatifu, wewe ujuaye yote, fundisha watumishi wako katika eneo hili ambalo tunakwenda kujifunza leo. Roho Mtakatifu, unajua uhitaji wetu, unajua kama ni kushindwa tumeshindwa mara ngapi katika hiki ambacho umesema Bwana nikilete kwa watu wako leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Roho Mtakatifu tawala mahali hapa. Na mimi ninaposhuka katika madhabahu hii, utukufu ukakurudie wewe peke yako unayestahili heshima na utukufu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu leo ni Jumatano, ni siku ya kujifunza Biblia. Tujifunze wote kwa pamoja. Wewe unayenisikiliza ujifunze na upate kuelewa kile maandiko yanachosema kwenye kile ambacho Mungu amekusudia siku ya leo. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ni mshindi. Kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ni mshindi. Kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili yeye ni mshindi. Maandiko ni kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 hadi 39. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 hadi 39. Alafu utaandika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Alafu andiko la mwisho itakuwa ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Naomba msomaji wangu nisomee Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31 hadi wa 39. Tuangalie maandiko haya yanafafanua nini kwenye maisha yetu kama Wakristo, na kichwa cha somo kinachosema kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ni mshindi. Msomaji ambaye amepata ndiyo.
Nasoma. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida Au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Katika waraka wa kwanza wa Yohana nitasoma mstari mmoja, sura ya 5 mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Umeyasikia vizuri maandiko hayo? Je, yanamaanisha nini? Andiko letu la msingi ni kitabu cha Warumi, hiyo sura ya 8 mstari wa 31 hadi 39. Na mengine haya yapo kwa ajili ya kuongezea ili kuweka uzito kwa kila ambacho tunakwenda kujifunza kwamba ni kweli kipo katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kipo katika Biblia. Mwandishi wa kitabu cha Warumi ni Mtume Paulo. Ndiye mwandishi wa kitabu cha Warumi. Hii ni injili kamilifu ya Paulo aliyoiandika, lakini dhumuni kubwa la kitabu hiki ilikuwa ni kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Kuhesabia haki kwa njia ya imani. Ukiangalia humo ameyazungumza mambo hayo kwa upana sana, namna alivyotofautisha matendo ya sheria na mtu kuhesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Lakini alizungumza na mambo mengi ambayo mojawapo ni hili ambalo tunaenda kuliangalia leo, kwamba kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, ikiwa na maana ya kwamba aliyemwamini Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yake, huyo ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wote wanaoshinda, si ndio? Tutaangalia ni kwa nini hawashindi. Katika dunia tunayopitia, watu wa Mungu wanakutana na mambo mengi magumu. Changamoto zinakuwa ni nyingi sana katika ulimwengu huu ulioharibika katikati ambamo tunaishi na watu wa Mungu wanaishi humo. Kila mtu anakutana na changamoto nyingi. Mtume Paulo wakati anaandika haya alitaka wasomaji waelewe kuhusu jambo hili. Kwa hiyo hakuandika kama story tu, aliandika ili tuelewe. Na sio Mtume Paulo tu. Mtume Paulo alikuwa anajenga msingi ulioanzishwa na Kristo Yesu. Ukisoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 24 hadi 22 hadi 24, utaona Yesu alivyoandika, alivyosema ya kwamba mtachukiwa na ulimwengu, watu watawachukia watu wa Mungu. Kwa hiyo Paulo alikuwa andiki hasa kitu kipya, alikuwa anaweka msingi juu ya kila ambacho mwanzilishi wa msingi mwenyewe amekwisha kukisema kwa watu wake, yale watakayokutana nayo. Sasa Paulo anaweka msingi pia kwa mambo hayo. Changamoto nyingi ambazo kanisa linakutana nazo au mtu binafsi anakutana nazo, mara nyingi, au niseme kwa ujumla wake, zinatokana na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu, kwa lazima tutakutana na matatizo.
Lazima tutakutana na changamoto kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulioharibika. Leo tuna magonjwa yapo, hata watu wa Mungu wanaugua. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiangalia Ulaya, Hispania, kuna moto wa nyika unasumbua kule. Kule wapo na Wakristo waliozaliwa mara ya pili. Wapo. Ni majanga ya asili. Hawakutarajia, lakini ndivyo hivyo yametokea. Kwa ni matatizo mbalimbali yanayotokea katika ulimwengu. Kwa changamoto nyingi zinatokana na kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu, bado hatujatwaliwa kwenda juu. Kwa lazima tutakutana nazo. Lakini neno la Mungu linatutia kwamba katika hayo yote bado Mkristo aliyezaliwa mara ya pili na kudumu vizuri katika imani, yeye ni mshindi zaidi ya mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumaini hili Paulo alikuwa analitoa wapi? Taangalia zaidi tutakavyokuwa tunaendelea. Lakini jambo la pili, changamoto na matatizo ambayo hata watu wa Mungu wanayapitia katika ulimwengu huu yanatokana na mashambulizi ya moja kwa moja kutoka kwa shetani na serikali yake. Kwa hiyo mengine ni kwa sababu tuko ulimwenguni. Wakati mwingine biashara inakuwa ngumu na sisi humo humo tunapata changamoto. Kuna wakati mambo ya siasa yanapobadili upepo, hata sisi tunapata changamoto kwa sababu tuko wapi? Duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini changamoto nyingine zinatokana na mashambulizi ya moja kwa moja kutoka kwa shetani, kwa sababu hapendi watu wa Mungu wakae kwa amani. Lakini jambo linalotia moyo ni kwamba Paulo anaandika, anasema katika hayo yote sisi bado ni washindi. Hayo yote yanayotokea bado ni washindi bila kujali ni mangapi. Sasa nataka tuangalie mambo matatu kabla sijaenda sehemu nyingine kwenye hicho kifungu cha Warumi. Ukikisoma vizuri ukatulia, Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha kwa namna yake. Lakini mimi nimeona mambo matatu ambayo Paulo alikuwa anayazungumza, ambayo ni ya msingi, ambayo anatuhakikishia kwa nini sisi ni washindi. Ingawa yapo mengine pia nitakupa, lakini katika kifungu hicho ninaona, na ukiongeza kwenye Yohana pale anasema ni nani awezaye kuushinda ulimwengu? Kuna watu wanatazamia ushindi kwa waganga, wapo wanatazamia hivyo. Kuna watu wanatazamia ushindi kwenye dini zao, wanatazamia waweze kuishi kwa amani. Lakini Biblia, Yohana naye anaungana na wazo la Paulo, anasema nani awezaye kuushinda ulimwengu isipokuwa yule aaminie Kristo ni mwana wa Mungu? Ni huyo peke yake hawezaye kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yohana anaenda mbali zaidi, anasema hivi, ukisoma sura ya 3 mstari wa 8, mstari wa 8 ule ni mzuri sana unapousoma. Anasema hatushindi ulimwengu kwa sababu ya kumjua Kristo tu hivi hivi kwa akili zetu. Anasema Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anaushinda ulimwengu kwa sababu Mungu anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiyo siri ya ushindi, kwamba aliyemwamini Kristo kuwa ni mwana wa Mungu anao ushindi kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Kwa hiyo sio mtu anayeenda kwa falsafa, hapana. Anashinda mambo mengi ambayo watu wa ulimwengu wanashindwa kuyashinda kwa sababu uzao wa Mungu uko ndani yake. Sasa ili ushindi kamili upatikane, lazima huyu mtu ajue vizuri namna ya kukaa na huo uzao wa Mungu. Sasa nirudi kwenye hapa Paulo anachokisema.
Tunaposoma hayo maandiko tunagundua mambo makubwa matatu yanayotuhakikishia ushindi kwenye kifungu hiki. Nimekuambia nitaanza na kifungu hiki alafu baadaye nitakupa mengine. Jambo la kwanza nililoliona ni kwa sababu Mungu yupo upande wetu. Paulo anasema Mungu akiwa upande wetu. Hebu tafakari vizuri. Ni nani awezaye kuwa juu yetu? Kwa hiyo ushindi tunaoupata katika ulimwengu huu ni kwa sababu Mungu yuko juu yetu, yuko upande wetu. Sasa kuna watu wengi wana watu walio upande wao, lakini hawana ushindi. Kuna watu walipopata matatizo walikuwa na watu wengi waliokuwa upande wao, lakini mwisho wa siku hawakupata ushindi. Lakini Paulo anadiriki kusema kwa sababu Mungu yuko upande wetu, nani aliye juu yetu? Hiyo ndiyo siri ya kwanza ya kutembea tukiamini kwamba lolote linalokuja kinyume chetu, sisi bado ni washindi kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Na kwa sababu Mungu yuko upande wetu, sisi ni washindi. Sasa kwa nini Mungu akiwa upande wetu sisi ni washindi? Kwa sababu hakuna aliye juu ya Mungu. Maana yake Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, Mungu yuko upande wake. Ana uhakika wa kushinda kwa sababu aliye juu yake, aliye upande wake, hakuna mwingine aliye juu yake. Sijui unanielewa. Yaani hatushindi hivi hivi tu, tunashinda kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Na kwa sababu Mungu yuko upande wetu na hakuna mwingine aliye juu ya Mungu, nani awezaye kutushinda? Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani nilitaka uelewe kwamba ni namna gani tunatakiwa kumtumainia Mungu. Nimesema kuna watu wana watu wako upande wao, na wakati mwingine walipopata shida walitembea kifua mbele kwamba mimi baba yangu ni huyu yuko upande wangu. Mimi fedha ninazo hizi, naamini zikifanya hivi nitapata ushindi. Lakini wengine waliishia kushindwa. Hebu rudi kwenye maandiko wakati wa Nebukadneza. Nataka uelewe Mungu akiwa upande wako, kwa nini watu tuliozaliwa mara ya pili sisi ni washindi? Usiogope chochote kile. Angalia wakati Nebukadneza anatoa mbiu ile baada ya kushawishiwa na wasaidizi wake. Lengo alikuwa anatafutwa Danieli na wenzake. Angalia mfalme Nebukadneza, Biblia inasema ya kwamba kwa nyakati hizo, sasa leo tunaweza kumlinganisha na Trump. Ile bwana ni jeuri sana. Siku moja nilikuwa namsikiliza Trump ni jeuri. Akawa anasema, anatoa hotuba fulani. Napenda sana kusikiliza BBC na kuangalia Al Jazeera. Akawa anasema sisi ni wenye nguvu, ni taifa gani lenye nguvu kama sisi? Liko wapi? Yaani jamaa lile linavimba, yani lina kiburi lile jamaa. Sasa ilikuwa inasema nani mwenye nguvu kama sisi? Taifa lenye fedha kama sisi? Lazima sasa Waamerika wote wanampigia makofi, na wazungu wakipiga makofi wanapiga makofi mazuri. Yaani wote yanalia kwa pamoja, utafikiri wamepangilia. Sasa jamaa linajisifu pale kwa sababu Amerika ni taifa kubwa, na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa mwili, ndivyo ilivyo. Sasa turudi kwa Nebukadneza kwa wakati ule. Wakati wanatangaziwa kina Danieli ya kwamba lazima sanamu aliyoitengeneza Nebukadneza iweze kuabudiwa na kila mtu atakayesikia sauti za vinubi, zeze, santuri aanguke chini. Wakati wanagoma, taarifa ilipokwenda kwa Nebukadneza, alipoipokea ile taarifa, Nebukadneza anarudi kwa kina Meshaki na wenzake, anawaambia, ewe Danieli, Sikiliza, umefanya haya makusudi au umepitiwa tu? Sasa sikiliza, ninaamuru watu wote watakaposikia sauti za filimbi, santuri na kila namna ya viashiria, wote waanguke waisujudie hiyo sanamu. Lakini Nebukadneza alisema neno akasema, ni nani awezaye kuwaokoa nyinyi kwenye mkono wangu? Maana yake Nebukadneza aliamini ya kwamba hakuna mwenye nguvu kama yeye ambaye angeweza kumwokoa Danieli na ile misimamo walionayo. Ashukuriwe Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba vijana hawa walikuwa wanamjua Mungu vizuri, na sio kumjua Mungu tu, walikuwa tayari kwa chochote kwa ajili ya Mungu wao. Wakamwambia, sikiliza mfalme, sisi hatuwezi kukujibu katika hilo. Tunaye Mungu, akitaka kutuokoa na atuokoe, asipotaka basi, lakini sisi hatuko tayari kufanya unavyotaka wewe. Nione Wakristo wa leo wa namna hii. Sikiliza sasa, tunarudi hapa. Paulo anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni wachawi wataweza? Sasa Mfalme Nebukadneza akina Danieli walivyogoma wakakamatwa wakatupwa kule. Jamaa linarudi linakuta maajabu ambayo halijawahi kuona. Majamaa wametupwa kwenye moto, lakini hata unywele, hata harufu ya moshi haipo. Jamaa linanyenyekea, inasema, Danieli, yule Mungu uliyemwamini ameweza kukuokoa. Unajua kuna wakati mwingine watumishi wa Bwana unaweza ukafanya mambo kwa ushawishi wa watu, lakini unapobaki peke yako dhamiri inakusuta. Ndio maana ni vizuri kuwaombea viongozi, wawe wa kiroho au wa kimwili. Kuna wakati anaweza kupokea shinikizo la kufanya maamuzi, anapokaa peke yake akiwaza, anafikiria, hivi nimefanya nini? Kwa hiyo Nebukadneza anayasema yale maneno baada ya kuwa tukio limefanyika, naamini ndani ya dhamiri yake kuna mambo yalianza kuingia ndani mwake. Ndio maana anarudi sasa kwa upole, je, yule Mungu wenu amewaokoa na moto huu? Majamaa yanamjibu kwa ujasiri, sisi hatukuwa na kosa kwako mfalme, yule Mungu wetu ametuokoa. Jamaa linasema, kwa hili hata mimi Nebukadneza, Mungu huyo mnayemwabudu nyinyi aabudiwe leo. Sasa ndio maana nilikuwa nataka uelewe kipengele hiki. Paulo anavyoandika anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tafsiri yake ni kwamba kama Mungu yuko upande wetu, hakuna mwingine mwenye mamlaka ya juu zaidi ya Mungu anayeweza sisi kutuangamiza. Hilo ni lazima ulielewe, likusaidie kwenye safari ya maisha yako. Kwa hiyo hakuna awezaye kutushtaki. Ndio maana Isaya naye kwa kulitambua hili, Isaya 54:17 anasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Unajua shetani anaweza kuchelewesha mambo fulani fulani, akafanya yachelewe, akafanya yawe magumu, akafanya yalete wasiwasi. Lakini nataka mwana wa Mungu tutiane moyo leo. Paulo anavyoandika kwamba tuna ushindi, sababu ya kwanza anayoitoa ya kwamba Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa kujua kwamba ana ushindi kwa sababu Mungu yuko upande wake. Kwa hiyo hakuna mwenye mamlaka nyingine aliye juu yake. Jumatano nilitoa ushuhuda wa jinsi nilivyoenda kufanya interview wale waliokuwepo. Sasa wakati nimemaliza kufanya ile interview, mimi nimerudi nyumbani. Wakati nimerudi nyumbani, napigiwa simu. Nilipoenda pale, Leo nikapewa taarifa nini kilichokuwa kinaendelea. Wakaniambia, jamaa mmoja akaja akaniambia, bwana, yaonekana ulikuwa na maombi mazito sana. Nikamwambia kulitokea nini? Bwana, wakati umemaliza interview ile kuna watu walikuja kwa mkuu. Wengine wakamwambia mkuu, naomba bwana unipitishe bwana mishahara ya miezi mitatu chukua. Kumbuka mtu huyo mshahara wake ni wa 500,000, 600,000. Anamwambia mkuu, mimi nitengenezee nipate nafasi hii. Mshahara wa miezi hiyo. Maana yake yule amejipanga, anajua miezi mitatu hiyo atakula vizuri, alafu aajiriwe. Mimi sina mia. Lakini kwa sababu nilienda Mungu akiwa upande wangu, hata huyo mkuu wa shule hizo milioni aliziona sio kitu. Ndio maana Paulo anasema Mungu akisha kuwa upande wako mahali popote pale lazima kuwe na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo siri tuliyonayo watu tuliozaliwa mara ya pili, tunao ushindi. Jambo la pili ambayo naliona kwenye maandiko hayo, Kristo Yesu yuko pamoja nasi. Ndio maana Paulo anaorozesha mambo mengi. Nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Wangapi wamewahi kushinda na njaa? Acha kufunga, shinda na njaa. Chakula una mchana, chakula una usiku. Ulikuwa unasikiaje? Kwenye nyumba za upangaji kule sasa. Kuna tofauti ya kufunga, unajua nikitoka hapa kipo. Sasa umelala na njaa, hakipo. Yaani hujui kama kesho kitapatikana, unaamka kesho hakipo. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema, je, ni njaa? Wote tunaijua njaa inavyouma. Je, ni mauti? Mauti zinakuja kwa namna nyingi. Kuna wakati unaweza kutishiwa kuuawa, kwamba mimi nitakuua. Sasa Paulo anasema upendo wa Kristo kwetu ni mwingi. Kwa hiyo hatuwezi kutengwa na chochote. Kwa Biblia inatuonyesha kwamba Yesu wakati anatoa agizo kuu la kwenda kuihubiri Injili, alitamka maneno haya, mimi nitakuwa nanyi mpaka utimilifu wa nyakati. Biblia nyingine zinasema mwisho wa dahari. Kwa hiyo ushindi wetu hautokani na akili tulizonazo, unatokana na kwamba Kristo Yesu alishaahidi kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tunapotembea, huo ndio ushindi wetu. Ndicho tunachokiona Paulo anakisema kwenye maandiko haya kwamba Kristo Yesu yuko pamoja na sisi, kwa lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, sisi ni zaidi ya washindi. Ushindi wetu ni zaidi ya kushinda. Ni zaidi ya kushinda. Ni zaidi ya kushinda. Ndicho Paulo anasema. Sasa kauli hii wakati najaribu kuiangalia, si ni zaidi ya washindi. Maana yake ni kwamba ushindi tunaoshinda sisi ni ushindi kabisa. Unajua kuna kushinda alafu bado unabaki na changamoto, una wasiwasi. Lakini ushindi unaopatikana katika Kristo Yesu ni ushindi zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunashinda? Kwa sababu Kristo Yesu ndiye anayetuongoza kwenye mapambano tuliyo nayo. Ndio maana ushindi wetu ni zaidi ya ushindi. Ndio maana Paulo anasema tunashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu Kristo ni mshindi, na kwa sababu ni mshindi ndiye anayetutangulia kwenye mapambano tunayokutana nayo. Ndiyo maana ushindi wetu ni zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo lazima Mkristo aliyezaliwa mara ya pili aelewe mambo haya katika maandishi haya au maandiko haya ambayo Paulo aliandika. Tatu ambayo nimeyaona. Kwanza, sisi tulio katika Kristo Yesu, Mungu yuko upande wetu. Na kwa sababu Mungu ndiyo mamlaka ya mwisho, nani atatushtaki? Nani atatushinda? Wapo watu wengi na sifa zao. Kuna wachawi wana sifa zao. Wengine wakikutazama tu unaondoka. Kuna mahali fulani sipendi pasema, watu wanalia lile eneo bwana, watu ni marufuku. Yaani wakipika chakula wanalia ndani. Pika chakula wanalia ndani. Sasa nilipojaribu kumuuliza mwenyeji akasema, bwana, huku kuna uchawi wa macho. Yaani anapokutembelea tu pale wewe ukiwa unakula, akikuangalia hivi tu amemaliza kazi. Kwa watu wanaogopa, wanalia ndani. Kwa wapo wa namna hiyo. Lakini Biblia inasema Mungu aliye upande wetu ni zaidi ya wachawi. Ndio maana sasa tuna ushindi zaidi ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimalizie dakika kama 5 hivi kwa kuangalia mambo mengine yanayoweza kutusaidia tuwe washindi. Nilianza kwa kusema somo hili linajenga kutufundisha pale tunapopitia kwenye changamoto. Nikaanza kusema kwamba maisha tunayopitia tuna changamoto nyingi. Ni nyingi, hazihesabiki. Nyingine zinatokana na ulimwengu tunaoishi. Nyingine ni mashambulizi kutoka kwa adui. Hizo zote zinamkabili mtu wa Mungu. Lakini katika hayo yote tunatakiwa kujua Biblia inatufundisha nini. Tunatakiwa kujua kwamba Biblia inatufundisha sisi ni washindi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yetu. Sasa tuangalie yale yanayoweza kutusaidia katika upepo, katika dhoruba, katika nini, bado sisi tukaendelea kuwa washindi. Jambo lingine ni kudumu katika uwepo wa Mungu. Wakristo wengi wameshindwa kwa sababu walipopata changamoto wakaondoka kwenye uwepo wa Mungu. Wakaondoka kwenye uwepo wa Mungu. Wengine walipopitia njaa wakaacha ibada kuja kanisani, wakakaa nje ya uwepo wa Mungu. Kwa shetani akawa amepata nafasi ya kuwashambulia zaidi, na mwisho wa siku wakawa ni mateka na wakapotea zaidi. Lakini Biblia inatufundisha kwamba Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anapodumu kuwepo kwenye uwepo wa Mungu, ushindi lazima upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Unaposoma maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5, Biblia inasema Yesu akawaambia, maana nyinyi hamwezi kufanya lolote bila mimi. Kwa watu wengi walioshindwa walipokutana na changamoto wakafikiri suluhisho ni kuacha ibada. Mimi niko nyumbani kwa sababu uchumi wangu ni mgumu. Mimi niko nyumbani kwa sababu mume wangu haeleweki. Mimi niko nyumbani kwa sababu biashara zangu hazieleweki. Mimi niko nyumbani kwa sababu kuna 1, 2, 3 nimekutana nacho. Hapana, hatutakiwi kufanya hivyo. Biblia inasema kwenye hii Injili ya Yohana ya kwamba tawi linaposhikamana na mzabibu ndipo linapoendelea kuzaa. Yesu akatoa mfano wa mzabibu, anasema tawi lisipokaa kwenye mzabibu litadondoka, na likidondoka tawi hilo litakauka, kwa sababu tawi linapokuwa peke yake haliwezi kupata chakula cha kuendelea kulifanya listawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni hatari sana unapopitia changamoto ukaacha uhusiano wako na Kristo Yesu, ukafikiri ndipo utapata suluhisho la yale unayoyapitia.
Nikutie moyo kwamba changamoto unayopitia, suluhisho ni kuendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Endelea hivyo hivyo na changamoto unayopitia. Haijalishi ni ugonjwa, haijalishi ni uchumi, endelea kutembea na Yesu. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kama Yesu mwenyewe alivyosema, Baba yangu ni mkulima, nami ni mzabibu. Kadhalika nyinyi mlio matawi, msipokaa ndani yangu mtanyauka, mtaanguka, mtatupwa. Ndivyo maisha ya Mkristo yalivyo. Kwenye raha, ili aweze kuwa salama, lazima ajishike kwenye mzabibu ambaye ni Kristo Yesu. Kwenye changamoto lazima ajishike kwenye mzabibu ambaye ni Kristo Yesu. Pale ndipo anaweza kufanikiwa na kupata ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe. Najua wapo wengi wanapitia changamoto. Usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Unapotoka kwenye uwepo wa Mungu, shetani anashangilia kwamba sasa ninamshughulikia huyu, namaliza kabisa, kwa sababu hana tena pa kutegemea. La mwisho, kwa sababu ya muda wetu, ingine linaloweza kutusaidia kuwa washindi ni kuishi kwa kutii neno la Mungu. Kuishi kwa kutii neno la Mungu. Wote bado tuko safarini, watumishi wa Bwana. Hakuna aliyekomaa, wote tunaendelea kujifunza. Nataka nikutie moyo kwamba kujifunza kulitii neno la Mungu ndiko kutakakoleta ushindi kamili kwenye maisha yetu. Bali na mengi ambayo shetani ataachilia kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye familia, lakini kulitii neno la Mungu kutaleta ushindi zaidi ya ushindi kwenye maisha yetu. Naomba uone nikufafanulie kitu kimoja wakati Roho Mtakatifu ananisaidia kupata hiki. Nilimshangaa sana Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yangu. Naomba mtu mmoja nisomee Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 6 ule. Uone kitu ambacho anazungumza Paulo. Uone kitu ambacho Roho Mtakatifu anamtumia Paulo kukinena kwa Wakorintho, alafu leo kanisa lazima tusome tukielewe. Naamini kuna kitu Roho Mtakatifu atakusaidia upate kukielewa. Naomba msomaji wangu haraka, nataka nihitimishe, muda wangu umekwenda.
Biblia inasema tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia.
Oho, Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka hilo neno kutii kwenu kutakapotimia. Ukianzia mstari wa 3 utaona Paulo anazungumza habari ya vita ya kiroho, kwamba kushindana kwenu sio juu ya damu na nyama. Anazitaja pale silaha za kiroho kwamba sisi tunazo silaha. Silaha hizi zinaweza kuangusha ngome, zinaweza kuangusha sijui kitu gani. Lakini mwisho wa siku anamalizia na neno la muhimu sana katika maandiko hayo ya kwamba kutii kwenu kutakapokuwa timilifu ndipo mtapata ushindi. Maana yake nini, watumishi wa Mungu? Jioni ya leo nataka uelewe. Kuzielewa silaha za kiroho, hata ungezielewa 100 bado hakuleti ushindi kwenye maisha ya Mkristo. Kuwa na maarifa mengi ya Biblia, hata kama angekariri Biblia nzima kuanzia sura ile ya kwanza kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ile mstari wa mwisho, Mkristo ajapo kuyajua hayo yote hayaleti ushindi. Paulo anawaambia Wakorintho, mnazo silaha za kiroho zitakazowasaidia kushinda vita mlizo nazo, lakini jifunzeni neno hili, ushindi wenu utapatikana dhahiri kutii kwenu kutakapotimia. Manake mtu asiyetii neno la Mungu, hajapokuwa na maarifa mengi, hajapojua maandiko mengi ya kuyataja, kama hatayafanyia kazi maandiko hayo, maana yake hawezi kupata ushindi dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulifanyia kazi neno la Mungu. Utii wenu utakapokamilika, maana yake kutii neno la Mungu ni hatua ya kwanza ya ushindi kwa Mkristo. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kupata ushindi kwenye maisha ya Mkristo. Kutii. Kutii maana yake ni kulitendea kazi lile ambalo unalijua. Lazima ulitendee kazi. Mtu anayejua ya kwamba samehe 7 mara 70, sawa, ni vizuri kulijua limeandikwa wapi, Kitabu gani, mstari gani. Lakini neno hilo kama halitafanya kazi kwenye maisha ya Mkristo, bado huyo ni mateka wa shetani. Ushindi kamili unapatikana kwa kulijua neno na kuliishi neno. Ndio maana Paulo analiambia kanisa la Korinto kwamba utii wenu utakapotimilika, ndipo silaha za kiroho hizi mnazozijua zitakuwa msaada kwenu. Kama utii wenu hautakuwa timilifu, maana yake silaha hizi mtazijua, lakini hazitawapa ushindi juu ya adui yenu mkuu shetani. Bwana Yesu atusaidie. Sijui umenielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba niishie hapo. Zilikuwepo kama tano hivi, lakini kwa sababu ya muda wetu naomba niishie hapo. Watumishi wa Bwana, somo hili lilikuwa linalenga kutusaidia nini? Somo hili lilikuwa ni silaha ya kutufundisha kwamba tunapitia changamoto nyingi, lakini bado sisi ni washindi juu ya washindi katika yote tunayoyapitia. Lakini lilijaa maarifa ndani yake ya kutusaidia namna ya kupata ushindi juu ya haya ambayo tunayoyapitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba usimame. Naomba usimame, mtu wa Mungu. Biblia imejaa maarifa ya kutusaidia. Ndiyo maana hata wanajeshi wanaenda kwenye mafunzo, wanapata maarifa ili waweze kupigana vita vizuri. Mungu alikusudia leo tujifunze ya kwamba Kristo aliyezaliwa mara ya pili ni mshindi. Lakini anashinda kwa namna gani? Jambo la kwanza, atambue Mungu yuko upande wake, na ni mamlaka ya mwisho. Hakuna anayeweza kutamka au kupinga kila alichokisema Mungu. Lakini Kristo yuko upande wetu. Lakini pia kudumu katika uwepo wa Mungu na kuishi kwa kulitii neno la Mungu ni vitu vinavyotuongezea ushindi kwenye yale ambayo tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mtu mmoja anapitia changamoto, anasema somo hili limekuwa msaada kwangu. Mimi napitia changamoto, lakini somo hili limefanyika msaada, ila nahitaji Roho Mtakatifu anisaidie nipate kuishi kile nilichokisikia ili niwe mshindi. Naomba unyoshe mkono ninapokwenda kuomba maombi haya kabla sijamkaribisha mchungaji kiongozi. Nyosha mkono wako pale ulipo ili niweze kuomba pamoja na wewe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwako. Ninapitia mengi kwenye maisha yangu, lakini Mungu, nimetambua ya kwamba neno lako linasema mimi ni mshindi. Hata kama hali ni mbaya, mimi bado ni mshindi. Mimi bado naweza kushinda lile ambalo nimelipitia, bado mimi naweza kulishinda. Lile linalonisumbua, lile lililochukua muda mrefu, mimi bado ni mshindi. Mimi bado naweza kushinda, kwa sababu Mungu umesema uko upande wangu. Naomba unisamehe popote nilipokukosea. Naomba rehema zako. Yamkini nimevunjika moyo, naomba Roho Mtakatifu nitie nguvu tena katika jina la Yesu Kristo, nipate kusonga mbele. Baba, katika jina la Yesu, naomba unisaidie. Asante. Acha sasa niombe kwa kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni mwaminifu nyakati zote na majira yote. Mimi sikujua ya kwamba nitasimama leo, lakini mtumishi wako aliponipa taarifa nikajiuliza nini niseme kwenye kanisa lako. Mungu, nikasikia ndani mwangu ukisema sisi ni washindi juu ya washindi. Mungu, umelitazama kanisa lako, umeona yapo mengi yanayotuogopesha, yanayofanya tutafakari, yanayofanya mioyo yetu iugue usiku na mchana, kwa sababu mengine yamechukua muda mrefu.
Lakini Mungu wetu umetutia moyo leo kwamba sisi ni washindi. Naomba umsaidie mama yule, naomba umsaidie baba yule, umtie nguvu tena katika hilo alilo nalo, umuinue tena katika hilo alilo nalo, kwa sababu Mungu umekuja kututia moyo kwa ujumbe wako ya kwamba sisi ni washindi, tena sio washindi tu, tunashinda zaidi ya kushinda. Na siri ya kushinda kwetu ni kwa sababu Mungu uliye mamlaka ya mwisho huko upande wetu. Ni nani atakayepinga lile uliloliamua? Baba, msaidie mama yule, msaidie kijana yule, mvushe Bwana, msaidie, mtie nguvu katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Tumpigie Yesu makofi mazuri wakati huu ninapomkaribisha baba yetu aweze kuhitimisha. Karibu baba.
Wakati umenyoosha mikono yako juu, wakati umenyoosha mikono yako juu, hebu tumshukuru Bwana kwa ajili ya hili neno. Nenda mbele za Bwana umshukuru Mungu kwa dakika mbili tatu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili ambalo limekuja kwa ajili ya wakati mwafaka. Bado sijasikia watu wanaoomba. Shukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante kwa kukutetea. Mwambie Bwana asante kwa kukupa ushindi katika jina la Yesu. Harabashakata ya mantarabu. Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya kutuhudumia jioni ya leo. Asante kwa sababu Bwana, yawezekana yupo mmoja katikati yetu. Bwana alikuwa amekata tamaa kwa habari ya maisha yake ya kiroho. Napoangalia mbele ni giza na nyuma ni giza. Lakini Bwana umetupa neno jioni ya leo la kututia moyo tena Bwana. Na Mungu tazama, umesema ya kwamba ukiwa upande wetu ni nani awezaye kuwa juu yetu? Hakika Bwana tunajua ya kwamba ukiwa upande wetu hakuna yoyote ambaye Bwana ataweza kugusa maisha yetu, ataweza kugusa watoto wetu, ataweza kugusa biashara zetu, ataweza kugusa huduma zetu. Maana peke yako Bwana wewe unastahili katika yote, unaweza katika yote, unatenda katika yote. Ndio maana peke yako unasema ukiwa upande wetu ni nani awezaye kuwa juu yetu? Nami kwa jina la Yesu ninatiisha yote mambo mabaya, roho za giza, roho za magonjwa, roho za mapepo, roho za majini, roho za vinyamkela zinazotesa watu wa Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza ushindi juu yao, ninatangaza uzima juu yao, ninatangaza kuuishwa juu yao, ninatangaza kusimama tena juu yao Bwana, katikati ya watu wa Mungu. Bwana, kama kuna watu wamelia machozi Bwana, ninatangaza mwaka huu ukawe ni mwaka wa furaha, ukawe ni mwaka wa amani, ukawe ni mwaka wa kusimama tena, maana neno lako linasema ya kwamba Bwana ukiwa upande wetu ni nani awezaye Bwana kuwa juu yetu? Ni nani awezaye? Ni nani awezaye Bwana? Hakika peke yako Yesu unastahili we Jehova. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu, maana umesema na maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kututia moyo. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa upendo wako. Baba, tunakushangilia. Baba, tunakupigia makofi. Baba, tunakupigia vigelegele kwa sababu ya ushindi wako. Haleluya. Mpe Bwana makofi ya utukufu. Hatalamakataya. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani awezaye kuwa juu yetu? Haleluya. Nasema hivi, hata kama umekutamkia maneno mabaya, hata kama umetoka kwenye familia ngumu, yani wote ni maskini, sikiliza, yupo Mungu. Nasema yupo Mungu anayeweza kufuta machozi, anayeweza kufuta historia mbaya, Anayeweza kukupa kile unachokitaka. Yupo Mungu kwa jina la Yesu. Yupo Mungu kwa jina la Yesu. Yupo Mungu kwa jina la Yesu. Nasema yupo Mungu kwa jina la Yesu. Maneno ya watu yasikukatishe tamaa. Maneno ya ndugu zako yasikukatishe tamaa. Yupo Bwana anayeweza kukufariji. Yupo Bwana anayeweza kukutia moyo. Mpe Bwana makofi na vigelegele vya ushindi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa somo zuri sana. Wangapi wamebarikiwa kwa neno hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa juu yako? Ni nani? Bwana asifiwe. Yaani sisi tumepataga changamoto kila tukiingia nyumba tunaambia hii nyumba ya washirikina. Alafu tukibaki hapo tunaweka uwepo wa Bwana. Na tukiweka uwepo wa Bwana, yaani mambo yanakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipokuwa na Mungu sasa, yaani usipokuwa na Mungu, magonjwa ni sehemu yako, vita ni sehemu yako. Lakini ukiwa na Mungu, nataka nikwambie, hata ndugu ajikusanye ukoo kwa ukoo wakakuloga, hautalogeka kwa jina la Yesu. Wewe ni aniloge kabo kwa jina la Yesu. Ah, Debora hajanielewa. Aniloge kabo kwa jina la Yesu. Amina jamani. Alafu unakuwa unatamba, yani mtu aliyeokoka unatamba, hawakufanyi chochote. Utaondoka katika siku ambazo Bwana anataka, lakini sio wanadamu wanataka, sio wachawi wanataka, sio mapepo yanataka. Wakati wa Bwana ukifika utaondoka, lakini sio wa adui yako, lakini sio wa shetani. Oh, nasema hivi, hata kama ni magonjwa ataachiliwa, lakini Bwana akiwa upande wako hakuna yoyote atakayekuweza. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hii somo ni zuri, natamani kuendelea lakini tuishie hapa. Bwana asifiwe. Naomba ukamate sadaka yako sasa. Wale wenye zaka waje mbele.